Water for the traders cleaning and washing. So as you can see, it's an open floor market where all the traders have good visual quality. Okay. Within 6 months. Yeah. So these are drawing for the washrooms.
It's totally open, so there is no walls or whatever, so for circulation. And then
So these are more impressions of the same. Yeah.
Wakati huu Mheshimiwa Rais ni wakati wa Mheshimiwa Rais sasa kuvunja ardhi, ground breaking. Mheshimiwa Rais anachimba kwa ustadi na kuondoa ardhi, ishara kwamba mradi huu unaanza sasa. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Daktari William Ruto. Tayari Mheshimiwa Rais amevunja ardhi ya marikiti yetu au soko yetu. Tumpongeze kwa makofi wananchi anapojiunga nasi Mheshimiwa Daktari William Ruto. Welcome, Your Excellency.
Amekuletea ingine? Amekupatia ingine? Toka, toka.
Haya. Mgeni kairi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalimieni. Jambo, jambo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza mimi nataka niwashukuru sana watu wa Kiirua. Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa baada ya uchaguzi. Niseme asante sana kwa kura zenu, mimi asante sana. Sawa sawa. Na tulikubaliana na nyinyi tukimaliza uchaguzi kazi ndio inaendelea, si ndio? So leo mimi nimefika hapa Buuri, nimefika hapa Meru kwa shughuli ya maendeleo ya watu wa Meru. Sawa sawa. Nimeanza asubuhi na mambo yenu ya barabara, kwa sababu tulikubaliana tutajengea barabara, si namna hiyo? So barabara yenu nimeanzisha leo ya kutoka kule inaitwa ni Timau, inaenda mpaka mahali inaitwa Mumero, na ingine inaanza Makutano inaenda mpaka Ngarendare huko. Sawa sawa. Na nimeambiwa pia kuna barabara yenu ya kutoka hapa Kiirua kwenda mpaka wapi? Kitoro, si namna hiyo? Hiyo barabara pia naipangia. Nitarudi hapa tena sasa na contractor. Wacha mimi niende niweke kwa budget mwezi wa 6 nirudi hapa nione vile nitaanza kujenga hiyo barabara. Tumeelewana jameni?
Vile vile nimekuja asubuhi leo kuanzisha mpango wa housing. Mlisikia ya kwamba tuko na mpango ya kujenga nyumba 200,000 Kenya. Mimi nimekuja kuanzisha ujenzi wa manyumba hapa Meru leo. Hapa Meru tunataka kujenga nyumba katika phase 1, nyumba 10,000. Na mimi nahitaji vijana. Mimi vijana wananisikia? Tunahitaji vijana 20,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana mko? Tunahitaji architect, tunahitaji surveyor, tunahitaji engineer, tunahitaji electrician, plumber, mason, metal fixer. Tunahitaji watu wa kufanya hata ya mkono. Mimi nauliza nyinyi, hata electrician kama iko area, hata mtu ya mkono, electrician mko area? So hiyo kazi yote ni kazi ya vijana. Nyinyi vijana wa hapa Meru tunakubaliana? Tunahitaji pia vijana watakaofanya kazi kwa makampuni yetu ya simiti, ndio tupate simiti ya kujenga. Tunataka vijana wa kufanya kazi katika kampuni zetu za mambo ya chuma, tunataka kupanua hizo kampuni ndio vijana hapa tupate mawe ya kujenga. Tunataka watu wa kutuletea mawe kutoka Kware na kokoto na ile mambo mengine yote. Na hiyo kazi yote ni kupanga ajira ya vijana wa hapa. Vijana wa Meru mko? Leo vile vile nimekuja hapa kwa sababu ya kazi ingine ya ICT. Katika college yetu hapa Kiirua tumeweka kompyuta 100 ya kupanga ajira ya vijana, inaitwa digital job. Na mbali na hiyo kompyuta 100 pale, bado tunataka kuwapatia kompyuta 600, 700 hapa Buuri. Na mimi nimekubaliana na mjumbe wenu, tumebadilisha sheria. Sasa tutakuwa na ICT hub kwa kila ward na tutaweka makompyuta, na nyinyi vijana muwe tayari. Tayari tumenegotiate kazi zenu na watu wa Marekani na watu wa Ulaya na watu wa kule Britain na watu wa Ujerumani, ili vijana wa Kenya wafanye kazi ICT hub hapa Buuri, lakini wanafanya kampuni zilizoko Marekani, zilizoko Ujerumani, waweke dola kwa mfuko na waendelee mbele na maisha yao. Vijana wa hapa mko tayari? Wewe Mheshimiwa Rindikiri, baada ya miezi 9 mimi narudi hapa na kompyuta 1,000 ya watu wa Buuri. Nyinyi watu wa Buuri mko tayari? Watu wa Buuri mko tayari? Na sasa wewe jenga ICT hub kila ward. Tunataka kujenga ICT hub na tunataka vijana 300, 400 kwa kila ward waanze kujipanga na mpango wa digital jobs, kwa sababu ndio njia tutaondoa unemployment katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Watu wa Buuri tunaelewana? Kwa hivyo mimi pia nimekuja hapa. Tulimwambia mama mboga hata yeye atafanya biashara yake mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, mahali kuna stima. Si ni kweli? Sasa tumekuja kuanzisha hii soko. Hapa nimeweka milioni 50 ya kujenga soko ya watu wa hapa. Na mimi nataka nirudi hapa miezi 6 peke yake, mimi nataka iwe complete. Hakuna soko ya kujenga hapa mwaka moja. Ile soko iko hapa, hawa watu ni busy. Yes, ndio? Si mnataka hii kazi iishe haraka? Ndio muendelee na biashara. So wewe Bwana Inga na Mama Alice, hii soko 6 months iko tayari. Wamenihakikishia ya kwamba miezi 6 peke yake hii soko itakuwa tayari. Si ndio? Na sio hii soko peke yake tunajenga. Tunajenga soko zingine 9 hapa Meru County. Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu wako na mahali mzuri ya kufanya soko. Naanzisha hii soko, naenda kuanzisha soko Kianjai, naenda kuanzisha soko ingine Mikinduri, kesho, kesho kutwa mimi niko area. Na nimekuja na blanketi this time round, mimi nalala hapa leo. Mko na mahali ya kulala hapa? Nitalala kwa nani? Naona kuna mama hapa ameniambia nilale kwake. Basi hiyo nimekubali nitajipanga hapo. Si namna hiyo? So na kazi zingine nyingi ambazo tumepangia, tuko na mambo ya kilimo, tuko na mambo ya maji, tuko na mambo ya stima, na yote nimekuja hapa na mambo yenu ya stima. Tayari nimeketi chini na wabunge wenu, nimeketi chini na viongozi wenu wote, Na tumekubaliana vile tunapangana kazi iende mbele. Sisi tulikubaliana jameni? Tunataka kazi iendelee mbele. Vile vile tumebadilisha sheria kama serikali na tumekubaliana na county governments. Hapa Meru, huyu Kawira nimempatia equipment ya community health promoters 3,700. Ninyi mnanielewa? Hapa Meru tuko na community health promoters 100,000 Kenya, lakini wa hapa Meru tuko na community health promoters wamekuwa identified na tumetrain hapa Meru na county government yenu ya Meru County tuko na community health promoters 3,500 na 700, na tunataka hawa community health promoters wawatembelee nyumbani, wapime pressure yenu, wapime mambo yenu ya sukari, wawaambie kama kuna matatizo. Ndio pengine unakaa nyumbani na wewe ni mgonjwa hujui, watakuja huko wakueleze, ndio wakupangie pia hospitali gani utaenda. Na kule hospitalini pia tuko na mpango mpya kule hospitalini. Si tulikubaliana na nyinyi ya kwamba kule kwenye hospitali hatutaki mtu tena auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Bili ya hospitali tukienda mbele itakuwa inalipwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Watu wengi wako na ugonjwa ya kansa, wengi wako na ugonjwa wa diabetes, wengine hypertension. Bili inakuja milioni 1, milioni 2, milioni 3, shamba inauzwa, ng'ombe inauzwa. Ni kweli ama si kweli? Na tumesema safari hii tunaibadilisha, ndio tumepitisha sheria nne mpya. Hao wabunge wapigeni makofi wabunge wetu jameni. Hao wabunge wamenisaidia, sasa tumepitisha sheria mpya na tumepangana na county government ya kwamba sheria hizo kwa sababu imepitishwa, tunaanza pale chini, community health promoter level 1, level 2, level 3 tunapatiana matibabu bila kulipa. Level 5, level 4, 5, 6 tumeweka bima ambayo itahakikisha kwamba kila mwananchi anaweza kupata matibabu. Tumekubaliana? Sasa niwaulize nyinyi watu hapa Kiirua. Si mnajua mimi ni mtu ya zamani hapa. Nilikuwa hapa, nilikuja hapa nikiwa mjumbe wa Eldoret North na mkanipanga, si mpaka nimekuwa rais. Si mimi ni mtu ya area ama mnasemaje? Tuko pamoja? Sasa mimi nataka niwaambie wale watu ambao wanataka kuderail our program, wale wanataka eti kusabotage our program, sisi tunataka tuwaambie Kenya haiwezi kungoja mambo ya watu ya kibinafsi. Sisi tunataka kuungana kama Wakenya, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu hapa Kiirua, tuko na shida ya ajira vijana ama hatuna? Si tuko nayo? Si vijana wengi hawana ajira? Ndio tumepanga program ya housing, tupange ajira ya vijana. Tumepanga program ya digital jobs, tupange ajira ya vijana. Tumepanga mambo ya export of labor, tupange ajira ya vijana. Nikiongea na nyinyi saa hizi, vijana 120,000 wanafanya kazi katika program yetu ya digital jobs. Nikiongea na nyinyi saa hizi, vijana 130,000 wanafanya kazi kwa mpango ya housing. Alafu kuna watu wengine wanasema wanataka kusimamisha hiyo mpango. Nyinyi watu wa Kiirua na watu wa hapa Buuri na watu wa Meru, mtakubali watu wasimamishe hii mpango? Mtakubali hiyo mpango? Si ndio? Tunaambia wale wanataka kusimamisha hii mpango, please, nyinyi ambao mnataka kusimamisha hii mpango, nyinyi mko na kazi, bibi zenu wako na kazi, watoto wenu wako na kazi, watoto wa hawa watu hawana kazi. Tafadhali mtupatie nafasi tupange ajira ya hawa. Ama mnasemaje watu wa Kiirua? Si namna hiyo? Si nyinyi mlienda mkapiga kura kwa sababu mlikuwa mnataka tupange ajira ya hawa vijana? Sasa hiyo kazi tumepanga. Mimi nataka niwaambie wale ambao hawana mpango wawachane na sisi, tupange ajira ya hawa, tuendeleze Kenya mbele. Tumekubaliana watu wa Kiirua? Tumekubaliana? Kwa sababu masaa ndio imeniharibikia sana, na mimi nitalala hapa leo na bado nitaenda huko sijui wapi. Wacha nichukue nafasi hii. Si mnajua tuko na muungwana anaitwa Rigathi Gachagua, Deputy President. Si awasalimie? Riggy G, salimia hawa waungwana wa Kiirua.
Kiirua hamjambo? Andu metu mugeni, mugeni kairi, andu aitu muri o kuo?
Happy New Year. Nĩ mwakena nĩ kuona njamba itũ ĩgĩũka kũrehe maendeleo. Rais wetu, mimi nilikuja hapa karibu jioni jioni, si ndio? Tukija kusanya kura yako na kukubaliana na hawa waungwana wa Kiirua ya kwamba watakupigia kura 100 kwa 100, na pia wakaniahidi watachagua huyu Mugambi Rindikiri. Mimi nataka niseme asante. Andũ a Kiirua nĩ ũndũ wa njamba ĩno itũ na niĩ mwane mwa twarie ũhoro wa ma tũtiarĩ handũ hega, taniĩ ma ndarĩ handũ haceke mũgĩtũteithia kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Na rais wetu, sisi tunaendelea kukuunga mkono. Tunashukuru vile umekuja kaunti yetu ya Meru siku 3 kwa mambo ya maendeleo. Na rais, hapa kwetu Meru umekaribishwa, hapa ni kwako. Wewe utufanyie kazi, hawa watu walikuunga mkono ni waungwana, wataendelea kukuombea na sisi tutaendelea kukuunga mkono. Nĩtwaiguithanĩria? Nĩtwaiguithanĩria? Gavana Kawira Mwangaza anajaribu kazi, anajaribu. Anaendelea vizuri. Mugambi Rindikiri anafanya kazi vizuri. Seneta anafanya kazi vizuri. Women anafanya kazi vizuri. MCA anafanya kazi vizuri. Na President wetu William Ruto pia anafanya kazi vizuri. Asante. Kiama gitũ no kĩrĩkũ? Kiama nĩ kĩrĩkũ? Kiama nĩ kĩrĩkũ? Harambee! Harambee! Nimesikia viongozi wengine wanapotea njia. Ati wanaanza kusema ati sisi turudi Jubilee pahali tulitoka. Sio ni ujinga? Si ni ujinga? Sisi tunataka kusema tuko katika chama cha UDA katika eneo hili, na tunataka viongozi wakuwe careful, wapime maneno, wasikuwe watu ya kuropokwa na maneno wakienda kwa TV. Na nimemwambia huyu deputy speaker wetu Kathuri Murungi aite hii maseneta ya Mlima Kenya, because two or three of them wamepotea njia, awarudishe laini. Mnataka awarudishe laini? Ndio kwenda amete ama cokia laini niguo. Harambee! Asanteni sana.
Asante sana. Wacha huyu Rindikiri awasalimie.
Asante sana. Ninataka uende Tigania West. Rais, iko wanafunzi hapa wanapiga kura na mikono tumetoka. Naomba tafadhali street lighting wawekewa hapo. Vile vile rais amesema barabara yetu ya kutoka Kiirua mpaka Gitoro atakuja kuzindua hivi karibuni, ndio? Asante sana, Your Excellency. Mimi nilikuja hapa nikitumwa na Hinga, tukakuja tukagua maneno ya soko, hao akina mama tukakaa nao chini, ni wa mama mboga, na nikahakikishia utakuja, na umekuja.
Mama wetu Mama Kawira wasalimie.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Rais wetu,
Ni kweli.
Nataka kukukumbusha Mheshimiwa Rais ya kwamba ukiwa mjumbe wa Eldoret North, mimi ndiye wa kwanza kukuleta Meru.
Ni kweli.
Na mkutano wa kwanza ulikuwa hapa Kiirua mwaka wa 2010.
Ni kweli.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, maana ulianza siasa hapa, na mimi duka yangu iko hapa karibu tu, na mimi ni hustler mwenzao hawa watu ambao wako hapa. Tunaomba kwa unyenyekevu, soko zingine hata kama zitajengwa, hii ikuwe extra smart, ikuwe extra beautiful, kwa sababu hapa ni kwako kuanzia mwanzo. Tunakushukuru sana, na unapoendelea kututengenezea barabara, ukumbuke tuna ingine ya kutoka Kirashene mpaka Getimene, tusaidie na lami. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, asante sana.
Haya, seneta aseme tu jambo dakika moja. Na saa ile seneta anasema, tuko na Taitumu, mbunge wetu wa kule Igembe North, pigeni makofi. Tuko na mama wetu wa kaunti, Mama Kailemia, pigeni makofi. Tuko na huyu mrembo wenu huyu anaitwa Roselyn Njogu. Yeye ndio principal secretary wangu wa mambo ya diaspora. Ndio anapanga vile vijana wataenda Ujerumani huyu mama. Sawa sawa. Na Marekani na Canada na sehemu ile ingine. Na anatoka hapa nyumbani hapa Buuri.
Na tuko na mama huyu anaitwa Susan Mangeni, ndiye anapanga mambo ya Hustler Fund. Nyinyi mko na pesa ya Hustler Fund kwa mfuko yenu? Eh? Huyu mama. Na huyu mama anaitwa Muthoni, yeye ni mbunge wetu maalum. Na tuko na John Paul Mwirigi, huyu ni mbunge wetu wa Igembe South. Tuko na Mpuru wa Buuri. Na sisi wote ni
Haya, watu wa Kiirua wamefurahi leo rais kuwa hapa. Hebu nione kwa mkono kama tumefurahi, wacha nione. Sisi, mimi rais, nataka kukushukuru sana sababu ya hii safari ya siku 3 ambayo umekuja hapa Meru kwa maendeleo. Na hata kama tumepiga kura last year, one year ago, kusema ukweli, rais yetu hajachelewa, si ndio? Sasa rais, sisi ni kukuunga mkono tukiwa wajumbe wote wa Meru, wale wa National Assembly na mimi pale Senate, tunakuunga mkono. Na hizi siku 3 uko hapa rais, tafadhali tuko na heshima kubwa na wewe na tutakushikilia mkono usiku na mchana kwa National Assembly na kwa Senate. Lakini rais, niseme vile Deputy President amesema, kwa heshima yako mimi nitakaa na wajumbe wote wa Senate kwa hii area yetu kesho jioni, ndio tuweze kuongea mambo moja mbili ya kuendeleza hii Mount Kenya region. Asante sana.
Basi, watu wa Kiirua tumekubaliana, si barabara ndio hiyo? Si tuungane sisi wote kutoka MCA na wabunge na senators na governor na Riggy G na mimi, tuwe timu moja ndio tufanye kazi yenu. Asante sana, Murungu amutharime, Mungu awabariki sana na tunawapenda sana